Chini kidogo, nyuma kidogo. Karibuni sana. Mama Maria mama, atasenda Mama Maria mama, apambe maua. Haya, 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 haya. Amekuja hajaja? Mmemuona, mjamuona? Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kabla ya tukio la hapa, naomba nitoe maelekezo. Tukiingia kanisani, tutaingia kwa mashangilio. Baba paroko na paroko msaidizi na mapadri na masista walioko hapa karibu. Wengine wote tutaingia. Tukiingia huko ndani, tutakuwa na dakika 2 au 3 za kukaa kimya wakati baba amepiga magoti kwa ajili ya sala ya kimya kimya. Baada ya hapo, nitamkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya neno la ukaribisho. Baada ya neno la ukaribisho mwenyekiti naye atamkaribisha baba paroko kwa neno la kwanza la awali akiwa amefika kwenye kanisa lake la kichungaji. Tumsifu Yesu Kristo. Na baada ya hapo tutaendelea na adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya Dominika 20 ya mwaka B mwaka wa kanisa. Baba paroko, paroko ya parokia teule ya Maria Goretti Buronge, naomba nikukaribishe sasa kwa ajili ya kukata utepe, ishara ya kuingia kanisani kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa na Mhashamu Askofu Joseph Mlola ALC Soko OSS wa Jimbo Katoliki la Kigoma kuwa wewe ndiye paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge. Karibu sana na baba kwa tukio hilo. Jamani, makofi tafadhali. Asante. Sasa utepe unakatwa kwa mkasi maalum. Baba paroko anakata utepe 1, 2, 3, 4. Haya, atalifungua kanisa, atalifungua kanisa, kanisa linafunguliwa ya safi. Baada ya kulifungua kanisa, kuna utepe mwingine tena, tunaomba mkasi. Kuna utepe wa pili. Utepe wa kwanza anaonyesha nyie kwamba sasa nimefungua kanisa. Utepe wa pili anasema naingia rasmi. Makofi tafadhali. Karibu sana baba. Na wakati unaingia, kuna maandishi yamewekwa kwenye viti, kama ya kuhusu usikae hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kanisani.